Tukiacha masuala ya sheria, tukwambia kwamba tuko na mtaalamu wa saikolojia hapa ndani, Bwana Mark Rose Msemwa, ambaye yeye atatueleza kwamba ni njia zipi ambazo wazazi waliotengana wanaweza kuzitumia kumpa mtoto malezi yaliyo bora. Karibu sana ndugu yangu.
Oh, shukran sana ndugu yangu, na niseme tu hali gani mpendwa msikilizaji na muhali gani nyinyi hapa?
Sisi bwana, hali yetu njema sana ndani ya Mama Mia.
Si tuko poa kabisa.
Ni jambo la kushukuru sana. Niseme tu asante sana kwa huu mwaliko ambao ni mwaliko wangu wa kwanza kabisa kwenye chombo cha habari kwa mwaka huu wa 2020.
Kosi ndo tumeanza bwana kupa mwaliko.
Na bila shaka huu ni mwaka mpya kweli kweli.
Basi jisikie uko ndani ya Mama Mia ya EastAfricaRadio.
Shukran sana. Labda nianze kwa kusema hii ni topic ambayo ni nyeti kweli kweli na ambayo na sidhani kama itakuwa ni jambo jema sana tukazungumzia roof kabla ya msingi, kabla ya kuta, ya kwamba tufanye nini sasa namna ya kumlea mtoto wakati tumeshatengana.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni matokeo, ni matokeo.
Aha.
Lakini kuna misingi ambayo lazima inakuwa inatokea na lazima inakuwa inaendelea. Ninavyosema hivi, kuna watu wako kwenye process ya kuweza kukutana ili wamlete mtoto duniani. Kuna watu wanachati saa hizi bila kuangalia consequences za hiyo chatting, na kuna watu ambao mpaka dakika hii wako kwenye struggle, wako kwenye swala zima la kuweza kuangalia hivi ni vipi nitafanya hivi, kwa nini nilifanya hivi.
Ndio, ndio. Na kuna watu jana tayari mtoto yuko njiani. Tayari.
Wako kwenye ngazi ya majuto. Kwa hiyo kuna ngazi mbalimbali za ukuaji wa mtoto, kuna ngazi mbalimbali za upatikanaji wa mtoto. Ni vizuri tukajaribu kuziangalia hizo ngazi zenyewe, ni wapi hasa kama wanadamu huwa tunakosea, na ndipo tuje hapa kwamba ni nini kifanyike kama mambo yameshaharibika.
Tuanzie hapo sasa.
Na
Mwanzoni kabisa, labda mwanzo wa tatizo.
mwanzo wa tatizo kubwa hasa sana ni watu kutojitambua, watu kupuuza mambo ya msingi kama kuweza kumleta mwanadamu, kuleta kiumbe duniani. Na hiki kiumbe hakiji kwa ajali. Mara nyingi sana nimekuwa nikisikia mtu anasema kwamba mtoto huyu alikuwa wa bahati mbaya. Hamna kitu kama hicho.
Hawana hatukupanga, ilitokea.
Hamna kitu kama hicho. Tumepewa, wanawake mnajua, wanaojitambua wanajua, tumepewa siku karibu 8 au 10 tu za kuweza kupata ujauzito tu. Siku 20 nzima hakuna ujauzito unaotungwa. Unasemaje ni bahati mbaya? Kikubwa hapa ni elimu haitolewi ya kutosha, kuficha ficha mambo kwa wanetu na hasa wa kike ambao ndio shamba lenyewe la kuzalishia watoto. Ya, kwamba mwanangu hapa na hapa hiki kikifanyika katika wakati huu kuna hiki unazalisha. Halafu kama vile haitoshi, kuna grupu la pili la watu ambao wanafanya hivyo maksudi mazima. Ameshaona kabisa kabisa kwamba huyu mtu hatuendani, huyu mtu hatuwezani, lakini nimtulize vipi? Watu wengi wanadhani kwamba ukishamzalia mtu umemkamata. Ndugu yangu, mtu habadiliki mpaka pale anapoona umuhimu wa kubadilika.
Kabisa, hilo nalo neno.
Usije ukajidanganya uongo wanaojidanganya binadamu walio wengi, wake kwa waume, vijana kwa wazee, kwamba huyu mtu nitambadilisha. Never.
Kabisa.
Umri wa mtoto au umri wa mwanadamu kuweza kupata kujenga tabia yake ni 0 mpaka ngapi? Unajua?
8.
Ni 0 mpaka 7 mwisho. Umri wa miaka 0 mpaka 7, attitude ya mtoto, tabia yake. Kama umezalisha mtoto ambaye ni mwoga, kama umezalisha mtoto ambaye yuko powerful, tayari pale inakuwa imeshakwisha. Sasa tujiulize, huyu mtoto wa miaka 0 mpaka 7 anakuwa wapi? Ndio hapo ambapo huwa na waonea huruma sana hata walimu wanapotupiwa mzigo wa kwamba shule fulani haifundishi vizuri au walimu wanafelisha. No, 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 no. Failure tunaitengeneza majumbani.
Kivipi?
Serikali tunaitengenezea majumbani. Wewe mwanao tangu miaka 0 mpaka 7 unamleaje? Maana pale yuko kwenye plain paper kabisa, yani kichwa chake kiko open, kina uwezo mkubwa wa kuweza kufyonza kitu chochote, ni kama sponge vile. Kitu chochote unachomwambia Yeye anaamini moja kwa moja, no doubt about it.
Yeah.
Hana doubt ya aina yoyote ile.
Yeye anapokea tu
Anapokea tu information, anapokea tu kile anachokiona. Na hapa lazima tujifunze jambo kwamba ni nini ambacho kiko more powerful, ni macho au ni masikio? Kwa bahati mbaya watu wengi tunaongea zaidi kuliko kutenda zaidi.
Mm.
Mtoto hana time na maneno yako, anakuangalia, yani yuko intelligent enough kuweza kukuangalia wewe unafanya nini na akakopi
Yes. Mm.
vitendo vyako unavyovifanya.
vitendo vyako unavyovifanya.
Yeah.
Kama unamfanyia mama, kama unamfanyia baba, ujue kwamba yule ndio anachojifunza.
Mm.
Ndio maana namkubali sana mtu mmoja anaitwa Sadhguru wa India.
Yeah.
Yeye anakuambia kwamba sidhani kama unahitaji kumlea mtoto.
Mhm.
Kama unataka kumlea mtoto unapaswa kujilea wewe kwanza,
Wewe kwanza.
Mm.
kwa sababu yeye anafuata hatua zako wewe.
Za kwako wewe.
Yes.
Hana time kabisa na unachoongea. Unachoongea kinaweza kika sink in kwa 20% tu.
Eh.
Sio utafiti wa kisaikolojia, ni namba yangu ambayo nimetoa ndugu zanguni, ni lazima tujue hilo.
Malezi ya mtoto yanaanza kwa baba na mama.
Naam, yanaanza kwa baba na mama, yes. Lakini leo hii tunazungumzia kwamba kwa wazazi waliotengana.
Yeah.
I know kwamba watu wengi wanadhani wazazi waliotengana ni wale ambao hawako pamoja physically, kwamba hawaishi nyumba moja.
Yeah.
La hasha.
Mhm.
Wapo watu wengi wanaishi nyumba moja lakini wametengana, wanalala vyumba tofauti, halafu wanasema kwamba niko kwa ajili ya watoto, mimi
Lakini wametengana.
Toto.
navumilia kwa ajili ya watoto tu. That's a big lie.
Yeah.
Huo ni uongo mkubwa ambao tunahitaji kuanza kutouamini tena. Haupo kwa ajili ya watoto, upo kwa ajili yako wewe mwenyewe.
Hebu tumwangalie huyo mtoto ambaye kwa hayo maneno mawili ambayo umezungumza kwamba kuna ambao wametengana kwa maana kwamba baba na mama hawaishi pamoja kabisa, kila mmoja kwa kivyake, lakini kuna wengine ambao wanaishi sehemu moja lakini wametengana, wapo kwa ajili ya mtoto.
Naam.
Ni mtoto upi ambaye ana faida walau ya malezi bora kati ya mtoto ambaye baba yake na mama yake wanaishi nyumba moja lakini wametengana na ambaye baba yake na mama yake hawaishi kabisa nyumba moja?
Ni aliyelelewa vizuri, ni aliyeangalia mifano mizuri akiwa bado kwenye umri wa kufyonza kila kitu. That's my answer. Kama unahitaji jibu langu la ukweli kabisa kabisa, ni yule aliyeona mifano mizuri. Role model wake wa kwanza ni mzazi wake.
Okay. Labda naweza nikakuuliza, kwa mfano kwa wale ambao wako labda ni single parents sasa hivi.
Naam.
Kwenye mic
Yani kwa wale ambao wako ni single parents sasa hivi, anaona labda kwa sababu ya migogoro tuliokuwa nao pale mwanzoni mambo yalikuwa haendi vizuri, lakini kwa yeye mwenyewe kama mzazi, kama ulivyosema kwamba unakaa kwa ajili yako wewe mwenyewe kama mzazi, umeona uko katika sehemu ambao you are, labda unaweza ukasema uko positive na nini. Je, bado kuna hope kwa huyu mtoto?
Hope ipo.
Yes.
Hope ipo iwapo tu huyu mzazi aliyebahatika kukaa naye, na narudia tena huu mstari, huyu mzazi aliyebahatika kukaa naye, ndugu yangu, ukipata nafasi ya kuishi na mtoto ni baraka na vile vile ni bahati kubwa, kwa sababu watoto wako, they are so special, wako so special kiasi kwamba wanashangaa wanao miss hiyo nani, hiyo opportunity ya kukaa na mtoto, kwamba mtoto kama amebahatika kuishi na mzazi mmoja au na wazazi wawili, hope ipo bado kwa huyu mzazi, namna anavyoivaa ile nafasi yake, namna anavyojua kumlea huyu mtoto, namna anavyomuongoza huyu mtoto.
Yeah.
Njia zipi? Lakini kabla njia ametuanzia mbali. Kwa njia bado hatujazipata zile ambazo zinaweza zikatumika kuweza kumpa mtoto malezi bora, hasa kwa wazazi ambao hawa wametengana. Ametupa faida hapa. Kuna ambao wametengana hawaishi pamoja kabisa, lakini wapo ambao wametengana hali ya kuwa bado wanaishi nyumba moja.
Yeah.
Inawezekana hata kitanda kimoja toka wametengana bro.
Hakika.
Yeah.
Au wengine mmoja analala juu, mwingine analala chini.
Na mzungu wanne.
Yote hiyo inawezekana. Kwa sababu end of the day, ndugu zanguni, ni lazima take this note kwamba mtoto hajifunzi kutokana na maneno yako. We unaweza kumsweet talk kweli kweli, lakini yeye ana akili yake, anayo ambayo inamwezesha kuangalia mambo yalivyo na kuweza kujifunza jambo. Halafu baadaye pengine akalifanya vile vile ambavyo Ambavyo mzazi umelifanya. Yeah?
Umetuambia kwamba kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 7 ndo wakati sahihi ambao mtoto huwa anajifunza, anaingiza mambo.
Naam.
Kumekuwa na malalamiko kwa baadhi ya hasa hasa wanaume ambao mara nyingi kwenye huu umri huwa hapewi mtoto aishi naye.
Naam.
Unaambiwa kisheria mtoto anakaa kwanza kwa mama, akishafikia miaka hiyo basi unaweza kumchukua ukaishi naye. Kumekuwa na malalamiko, wanalalamika kwamba baba mia wenzangu na aleta sasa, jamani nimetumia ujumbe mfupi hapa, kwamba wakina mama mia wamekuwa akiwalisha sumu wale watoto kwamba baba ni mbaya, baba yako alinifanyia hiki. Pengine wakati ambapo wanatengana baba na mama, mtoto alikuwa ni mchanga sana kiasi kwamba haiwezi kujua nini ambacho kiliweza kutokea, lakini ni wakati ambao mama huwa anamlisha mtoto sana. Ile sumu kweli inaenda moja kwa moja kwa mtoto na kuweza kumchukia baba kwa wakati ambao tunasema ni wa 0 mpaka 7.
Hakika ukisikiacho mara kwa mara kinaishia kuwa imani yako, na hasa kama kinatoka kwa mtu ambaye amepewa thamani ya Mungu kwa hapa duniani, kwa sababu mzazi ndio Mungu wako wa pili.
Yes.
Sasa kwa nini wanasema kwamba mzazi ni Mungu wako wa pili? Ni kwa sababu wewe unaumba uelewa na hisia za huyu mtoto. Kisaikolojia wewe una play part kubwa sana wakati mtoto anakuwa. Kwa hivyo basi unapomlisha sumu kuhusiana na baba yake mzazi, ikumbukwe kwamba baba yake mzazi is just a biological father. Ni mtu aliyeshirikiana na wewe, mtoto akapatikana, na pengine alikuwa hata hamuhitaji huyo mtoto mwenyewe. Yeye alikuwa anakuhitaji wewe tu kwa starehe zake yeye, baba huyo,
Baba huyo.
Baba Mia.
na pengine hata mama vile vile. Lakini end of the day unakuja unaanza kumpandikiza sumu huyu mtoto. Believe you me, practical itakuwa ni hapo hapo anapokulia huyu mtoto. Maana unaongelea mtu ambaye hayupo, ili hali una mpango wa kumleta mwingine. Kwa mtoto ni kazi kubwa sana kutofautisha baba ni yupi anaongelewa hapa. Zaidi zaidi baadaye anapokuja kutambulishwa kwamba huyu ni baba yako, umeshasahau ulimwambia nini kuhusu wa baba, halafu unamwambia kwamba huyu ni baba yako.
Ni baba yake.
Anaenda mbio kwenye faili lake la subconscious mind ambalo linahifadhi kumbukumbu za muda mrefu, kwamba anafungua kwenye kichwa cha habari kinachoitwa baba ni nani. Umejaza sumu kwamba baba ni mtu bandidu, baba ni mtu asiyefaa, baba ni mtu ambaye ni mlevi, baba ni mtu ambaye ni hivyo. Umeshamuaminisha hivyo, halafu umemletea the nicest guy in the world kwamba huyu sasa ni baba yako mzuri. Yeye ameshaamini kitu kuhusiana na wababa. Ni ngumu sana kuweza kumbadilisha hapo. Ndio wanasaikolojia wanapoingia. Tena muda mwingine mwanasaikolojia pekee hawezi kutosha mpaka upate ma psychologist ambao ni nguli, psychiatrist, aende kwenye treatment za kuweza kuiondoa hiyo, upande kitu kingine kwamba kumbe ni yule ndio alikuwa hivyo pengine kwa maono ya aliyekuwa naye, halafu hawa wengine pengine wako vizuri tu. Na ndugu zangu, niseme tu kitu kimoja kwenye mahusiano vitu ni vikubwa sana vichwani mwetu kuliko uhalisia. We exaggerate things. Vitu tunavikuza sana kuliko uhalisia wake.
Vitu utakuta ni vidogo tu, lakini
Just in case mmoja angeamua tu kujishusha kwa hawa anaojiita kwa ajili ya wanangu.
Tunakuza. Cha.
Hebu nimuone huyo mtu anataka nini juu ya hawa watoto, anataka kuwaongoza waende wapi? Amini usiamini, huenda maisha yangekuwa rahisi sana. Tungeokoa muda mwingi wa kupata muda wa kazi, tungeokoa pesa nyingi, na tungekuwa na muda mwingi wa kuwaenjoy hawa watoto na ukuaji wao.
Yes. Ndio. Sawa sawa. Sasa Mr. Mark, tunarudi tena pale pale.
Naam.
Tayari tushapita kwenye mikinzano yote. Tunafanyaje? Tunatumia njia gani ili yule mtoto apate haki ya malezi kwa wazazi wote wawili?
Haki ya malezi. Wakati tunazungumzia swala zima la malezi, naomba tuweze kuliweka sawa sawa. Kuna tofauti kubwa kati ya malezi, ni kitu kikubwa sana.
Ndio.
Malezi na matumizi au mtoto kupata mahitaji yake.
Yeah.
Okay.
Mahitaji ni sehemu ya malezi, lakini malezi kama malezi, watu wengi wana confuse hapo.
Ya malezi, yes.
Atakuja kwako analia, anasema oh, mtoto hapati malezi bora, kumbe anamaanisha mahitaji.
Apate malezi bora, mahitaji, matumizi.
Halafu sasa unakuja kuyaweka sawa yale mahitaji anayoyaita yeye mahitaji, kumbe sio mahitaji, ni matakwa.
So mahitaji ni matakwa sasa mengine maana
Ni matakwa. Na haya nakuja huko.
Tunatenganisha vipi hapa?
Na haya matakwa ni sisi watu wazima na tamaa zetu na tulichojifunza ndio tunaviona kwamba ni vya msingi sana, lakini basically mtoto hahitaji kabisa hivyo vitu. Hahitaji, hajui akaunti yako ya benki na shilingi ngapi, hajui gauni gani liko ndio habari ya mjini, hajui kabisa kiatu gani avae, ye hajui.
Fashion.
Anachohitaji mtoto ni kitu kimoja tu ambacho ni cha msingi mno, and that's our time.
Yes.
Mtoto anataka muda.
Anataka muda.
Sasa wenyewe alisema masaa mbele kama mshale.
Na
Unamkuta baba anapambana sana kuweza kutafuta fedha, anaamka asubuhi na mapema, pengine baba, mimi kazi yangu ni dereva wa daladala, nabidi nikaamshe daladala majira ya saa 10 alfajiri, alafu narudi nyumbani ni saa 4 usiku, mtoto ameshalala asubuhi. Kama kuna siku moja tu naweza nikatoa daiwaka, basi nikawepo nyumbani pengine akaniona, lakini sina muda mwingi sana wa kuspendi na huyu mtoto. Ama mama ambaye labda pengine analea yeye mwenyewe, mama huyu ndo baba, labda baba wake, siku hizi kuna baba ambao ni mababa jina, baba hapeleki yale mahitaji.
Na, that's very true.
Kwa hiyo mama huyu anapaswa ahangaike, badala ya kulea anakwenda kutafuta mahitaji, anamwacha huyu mtoto, kwa hana muda naye. Pengine muda anao, mtoto ana muda na house girl au mtu mwingine yoyote ambaye yupo pale nyumbani. Hii inakuwaje?
Ni kweli kabisa. Kwa bahati mbaya sana watu walio wengi huwa wanaishia kusema kwamba napambana kwa ajili ya wanangu. That's not true. Napambana kwa ajili yako mwenyewe, sio kwa ajili ya watoto. Watoto hawaangalii hivyo vitu vyako unavyosema kwamba unapambania.
Yeah.
Mtoto hajakutuma kwamba umpeleke English media, yeye kwanza hajui ndio nini, hajui hata tofauti yake. Mtoto anakuhitaji wewe kama baba ajifunze kwako, wewe kama mama ajifunze kutoka kwako. Halafu unakazana kupambana na kumtafutia, unasema kwamba unamtafutia huyu mtoto. That's not true. Si kweli kabisa. Unapambana huku unazidi kumpoteza mtoto, anakuwa katika mikono ya msaidizi wa kazi. Anapokuja kuwa na uelewa wa msaidizi wa kazi, then you get annoyed.
Yeah.
Ile bond inakuwa.
Yeah, ana bond na house girl na msaidizi wa kazi kiasi kwamba anaona kama yale ndio maisha sasa.
Kuna watoto wanaita mama zao dada
Mtu anapagawa, hajui mama dada ni yupi.
au mama nani.
Ah, leo.
Baadaye kuna madhara makubwa. Unakuja kukuta kwamba mtoto huyu amekulia Masaki, lakini singeli singeli na yeye. Ndio alichokuwa anasikilizishwa. Yeah, ndio alichokuwa anasikilizishwa.
Wakati mama haupo au baba haupo.
Halafu wewe unapambana na kazi, unapandishwa vyeo, unakuwa sijui nani na nani huko maofisini, but end of the day mtoto umemkabidhisha wahuni wavuta bangi. Ndio wanao mwita huyo mtoto majina yote mazuri mazuri ambayo alipaswa kukuita na wewe.
Yes.
Hebu naomba nikwambie, hebu naomba nikuulize kitu kimoja. Leo hii mwanao wa kiume mfano ukimwita mwamba na ukimwita ehe, unaona wanatukuzana kweli kweli, ni majina wanayodanganyana, wanajengana vichwa kiasi kwamba anajiona mimi ndio mimi,
Niambie muuni wangu. Muuni wangu huyo.
Mimi ndo mwamba.
dunia yote ni yangu. Nikienda nyumbani dada ananinyanyasa, mama mwenyewe simuoni, baba simuoni. Hakuna mtu anayemwongelesha vizuri nyumbani.
Si.
Hakuna. Hakuna mtu mwenye muda naye. Mwenye muda naye ni mtu anayecheza naye mpira. Ndio unakuja unakuta kwamba mtoto anaongea neno moja tu, nyumba inazizima. Umepata wapi hili?
Umejifunza.
You don't have time with this child.
So tunaweza tukasema hivi kwamba kwa sababu maisha ya sasa hivi, tuseme ukweli, ni magumu na yana changamoto nyingi. As much as you say, unavyosema kwamba hatuna enough time, na kweli kwa wanaofanya kazi sana, saa ingine inabidi uforgo certain things ili uweze kutengeneza muda. Yeah.
Mi na kitu kimoja ambacho naamini pia, ule muda ambao maana wengine wana time lakini bado hawako present. Umeona? Na mwingine sawa anaweza akawa anaenda huko akirudi ana labda anapata ile holiday, anapata ule muda na mtoto, lakini bado hautumii ule muda vizuri. Naamini pia ile quality, kwa sababu kuna vitu unaweza ukawa ulikaa na bibi yako siku moja tu akakuambia, lakini mpaka sasa hivi umekuwa mtu mzima unavikumbuka vile vitu.
Pata, yeah. Unavikumbuka na unavifanyia kazi, vina faida ya.
Kuna kitu mama anaweza akawa amekaa amekwambia, au baba alikaa akakwambia, sikiliza, wanaume hatufanyi hivi, sisi tunafanya hivi na hivi. Hata ukija kuwa mtu mzima unakumbuka yale maneno.
True.
So labda naweza nikaimiza au na wewe ukaongezea hapo kwa wale ambao kweli yani labda ni kuna kazi mbalimbali, kuna wengine ni manesi.
Nikija kwenye swala lako hilo, dada yangu unaosema kwamba muda ni mchache, that's not true. Muda haujawahi kuongezeka wala kupungua. Who is the manager? Ni nani ambaye ana manage huu muda?
Ana manage huo muda.
Ni nani ambaye anatafuta kazi? Ni nani ambaye ana mudu huo muda? Ukiwa kijana ni mtu mwingine alikuwa na umudu. Ukiwa shule ni mtu mwingine alikuwa na umudu. Saa hizi wewe kama mama, wewe kama baba, una muda wewe kama wewe wa kuutenga. Ni wewe mwenyewe kabla hujamleta huyu mwanadamu duniani ni lazima umpangie structure.
Sawa.
Umpangie muda wake. Kama ni kazi, quit.
Yeah.
Nitaenda kumtaja huyu mtu kwa sababu ameniruhusu niwe natumia mfano wake. Yeye alikuwa ni lecturer wa chuo kikuu huria wa international law. Ameamua kuacha kazi yake ili alee watoto wake mapacha. Mpaka leo hii watoto wake wanakwenda miaka 5.
Wow.
Ameamua arudi nyumbani, awe mama wa nyumbani, aachane na kazi kabisa ili aweze kulea watoto wake, na yuko naye yeye mwenyewe full time. Huyu ni mtu alikuwa na mshahara mzuri sana, amelelewa katika mazingira ya kuwa independent, kutomtegemea mume, amesacrifice hiyo yote for her children. Anaitwa Dr. Itiha Simbeye. Nampongeza sana huyu dada.
Huyo mama mia.
Jamani, mami, amwambie makofi huyu dokta jamani.
Naam, ameweza kuachana na kazi yake nzuri inayemlipa vizuri ili aweze kulea.
Yaani mimi nimebwaa kwanza. Ase.
Sasa wewe mwenzangu na mimi kwamba utaleta excuse gani kwa hawa uliowaleta duniani?
Oh.
Njia ya kwanza umetupatia, umetuambia swala la muda. Kuna jambo lingine la pili ulikuwa unakuja nalo.
Naam, ni kwamba kama tayari sasa mambo yameshaharibika, mmeshatengana, kuna njia kuu mbili za kuweza kumlea huyu mtoto. Na hiyo naomba tutenganishe na kupata matumizi. Kupata matumizi unaweza ukaenda hata vyombo vya sheria watoto wakapata matumizi, lakini je, ndio kulea?
Matumizi. Hata kama haupo.
Sio kulea. Namba moja ni kwa nyinyi mliowaleta hawa watoto duniani, mkae pamoja. Kama ambavyo nitatumia neno huru, kama mlivyotongozana mkawapata hawa watoto, hebu mmoja wenu, najuaga kuna mmoja ambaye yuko smart, arudi akae chini kwa ajili ya kuleta amani.
Ndio.
Unajua anayeleta amani ndio huwa anakumbukwa zaidi. Anayeleta amani ndio huwa ni mshindi, sio anayeshikilia kamba anavuta. Ya? Aachilie mmoja wenu kwa manufaa ya hawa jamaa, mjadili, mgawane namna ya kuwapata hawa watoto. Time anayekaa nao hawa watoto ana muda mwingi zaidi. Let's say kwa wiki anakaa nao muda mwingi, wana spend shule watoto nowadays, kwamba anakaa nao ile jioni, anaamka nao, basi weekend mpe huyu ambaye hakai nao. Na weekend yenyewe sio siku zote mbili, angalau siku moja mteue kwamba siku hii utashinda nao. Ila naomba misingi yetu ni hii na hii na hii. Tuwalee watoto wetu katika misingi hii na hii na hii na hii kwa sababu ya manufaa yao ya baadaye.
Okay.
Tusijimilikishe watoto, adhifu ni mkufu wetu. Mtoto sio mkufu wa dhahabu. Mtoto sio mali yako kusema kwamba ni wa kwangu. Tuna hii tendency ya kwamba huu ni mtoto wangu, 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 wangu. No, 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 no. Na njia ya pili, ikishindikana maelewano, ni huyu mzazi aliyebahatika kukaa nao hawa watoto kuweza kuplay role zote mbili, aweze kutoa muda mwingi zaidi kwa hawa watoto.
Aweze kushirikiana nao kufanya homework, aweze kwenda shule. Unajua watoto wao wanajisikia vibaya sana kama wazazi wote wapo shule, halafu yeye hana mzazi hata mmoja. Kukiwa na muda wa kucheza na music pengine kwenye ile function, wanacheza na walimu azifu wao ndio wazazi wao. Kisa nini? Ni ile ego ambayo wazazi mmewekeana kwamba nginja nginja, kwamba mimi nimesema na mimi nimesema, lazima iwe.
Lazima iwe.
Hapana, tusifikie huko na tusifanye hivyo kwa manufaa ya hawa. Hawa watoto wanakuwa, wataujua ukweli, watauchambua ukweli na watakuja pengine kukuchukia wewe zaidi unayekaa naye na kuwalisha sumu kuliko vinginevyo. Nitoe mfano mmoja kwamba Barack Obama amelelewa na mzazi mmoja, lakini sote tunajua amefika wapi. Barack Obama huyu huyu yeye ni miongoni mwa mababa ambao hawakuwahi kukosa parent meeting hata akiwa rais. Sasa wewe una shughuli gani za kumshinda rais wa Marekani? Usiende parents meeting, usitenge muda kwa ajili ya wanao.
Sawa, tupitie kidogo ukurasa wetu wa Facebook kile ambacho kimeandikwa mara baada ya kuweza kuposti pale. Nasibu Nzi kutoka 89.1 Gomsi Dar es Salaam anasema kiukweli mimi naona kuna changamoto kubwa ambazo watu hupitia, hivyo huamua kutengana kwa kuwa kuna vitu ambavyo havivumiliki katika ndoa. Lakini naona ikiwa wazazi mmepata mtoto na mmetengana, kikubwa hapo ni kuwa karibu kwa mawasiliano ili mtoto apate huduma zote muhimu, apate kukua vyema. Tuko sambamba kwa elimu. George Kivumbi, MC Feti na Kandi Bahami, asante sana wasikiliza Mama Mia.
Yes.
Omari Simon Loikila anasema njia nzuri ni ile ya sheria.
Asante na wewe.
Najua hakuna mama wala baba huko juu ya sheria. Bila sheria mtoto hawezi kupata haki yake. Mpe salamu Mark Rose Msemwa, tuliishi naye pale Mikocheni, mimi rafiki yake Mwalimu Zuma.
Oh. Shukran sana mwalimu.
Haya bwana.
Striker mmoja hatari sana.
Gladness Elrehema kutoka Muriga Singida anasema njia sahihi ya kulea watoto, baba Mia lazima akubali mama aishi na watoto, alafu mawasiliano yawe karibu na baba, maana watoto wanatakiwa wapate malezi ya baba na mama. Sasa kama wametengana inakuwa watoto watoto wagain angalau, okay, wagain angalau malezi ya mzazi mmoja ili watoto wasijisikie upweke. Asante sana Venance Njau toka Kawe Ukwamani, mapema tu kwenye show mwanzo mwisho.
Sawa sawa.
Asante sana kwa kuweza kujoin. Pengine la mwisho kabisa la kuweza kuwaeleza baba Mia na mama Mia juu ya malezi bora ya mtoto ni lipi kwa dakika moja?
Mambo yanapoharibika tuache ubinafsi. Tuache kujimilikisha watoto azifu ni gari yako uliyoinunua. Mtoto sio mali yako, mtoto ni mali ya jamii. Amepitia tu kwako. Ndio maana ukimdhuru utawajibika. Leo hii ukiuza gari yako au ukiamua hata kuifanya scraper, uibomoe bomoe, hakuna atakaye kuuliza.
Basi sawa, tukushukuru sana kwa kujiunga nasi ndani ya Mama Mia, ndugu yetu Mark Rose Msemwa, mtaalamu wa saikolojia. Panapo nafasi wakati mwingine tutakualika tena bwana.
Shukrani sana. Bila shaka ndugu yangu, I'm always available kuijenga jamii yetu.
Asante sana.
Asante sana.